Mtazamaji wa TJ Online TV, leo tupo maeneo ya Sinza hapa White Eve kwa Chino Outfit. Na hiyo tumekuja kupoa na Nyamwezi hapa, sikilize au machache.
Yo, yo, yo.
Kuna Mnyamwezi hapa untouchable.
Chino
Yo, wagwan, wagwan.
Poa untouchable.
Yo, Mnyamwezi.
Kwaje mwanangu?
Wagwan.
Poa, leo nimetembelea Wana Man Gang.
Ya, karibu sana Mnyamwezi.
Nakwaje mwanangu?
Kama kaa.
Au biashara inaendaje?
Da, Mungu ana bless sana mwanangu. Nakimbiza. Si unaona Instagram huko nini?
Naona kodi zinatembea sana.
Sana mwanangu, sababu watu washaaminia na sisi tumwaminisha, si unajua? Hatutaki kufanya vitu vibaya kwa sababu tuko nalia nafasi, nafasi ndio hii tumeipata, kwa hiyo lazima tuonyeshe kweli tunaweza, au sio? Na Money Gang, Chino Outfit, Mnyamwezi.
Nyie kama Wana Man Gang, hii idea mlipata wapi baada ya kutoka kwenye idea ya muziki na mkaamua kuanzisha na biashara nyingine?
Kitu ambacho kilikuwepo ni plan ambazo zilikuwepo kitambo, yani before, yani huko yani ba kujipata inabidi tuwe na vitu fulani ambavyo vitaendeleza vijana kuendeleza kupata kusaidia maisha, maisha kuendelea kusaidia familia zetu, si unajua? Yeah.
Ili duka kubwa sana. Kwa hiyo ni alipo hapa hapa Sinza Dar es Salaam au mna mpango mwingine wa kufungua hata sehemu yoyote?
Ili kusinza Dar es Salaam, ila soon tutawajuza kwamba wapi mengine atakuwa matawi yake atakuwepo.
Plani zipo.
Yeah, plani zipo, si unajua? Yeah, Kinyamwezi.
Chino aliamini nini na kwa kama ni msimamie mali kama hizi, yani kama nguo nini, mkachukue mizigo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yaani hebu tuelezee story kwa ufupi, yani ilikuwaje kwaje, yani sio it's not easy.
Hamna love tu, unajua love, unajua si love, sisi ni watu ambao tumetoka kitambo chini, tumetoka wote, tunajua tuko tunapambana wote. Akapata nafasi, mwenzao anapata nafasi inabidi awashike ili muondoke wote. Kama hivyo yeye hapa kuondoka na wanaye, kwa sababu tunajua hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi na mtu ambaye umetoka naye nyuma, kwa sababu unakuwa unamjua tabia yake, unamuelewa, kwa hiyo mnakuwa mnajuana wenyewe madhaifu yenu, kwa hiyo mnakuwa mnajua kila kitu. Yeah, iko hivyo mwanangu.
Kwa hiyo kifupi unaweza kumuelezea, yani unaweza kumuelezea Chino ni mtu aina gani labda?
Ni mwana tu ambaye yuko poa sana, ni Mnyamwezi amenyoka, yani unapozungumzia Mnyamwezi unajua Mnyamwezi sio kuvaa watu waelewe, au sio? Mnyamwezi pia sio kuwa labda, yani Mnyamwezi labda ni kuanzia roho yako au sio hadi mavazi. Yani mwana ni yuko poa sana, amenyoka kwa sababu pia ana watu wengi sana anawasaidia, na watu wengi sana na wote wanamwangalia yeye. Katika watu wengi mimi mwenyewe mmoja wapo.
Yeah.
Niko na wadogo zangu pia hapa dukani.
Yo.
Oh, tupo na Mnyamwezi hapa, njoo huku mwanangu. Oh, tupo na Mnyamwezi hapa, hai mdoli.
Oya, yo.
Kama kawa.
Ah.
Fresh.
Nitamaliza
Poa.
Ah.
Alikuja kuwatembelea Wana Man Gang leo.
Hapo umefika, yani katika ukizungumzia HQ kubwa za Wana Gang, Chino Outfit nani brand namba moja sana.
Naona brand yenu inasumbua sana mtandaoni, yani sasa hivi, yani naona yani ni Chino tu, yani watu chimbo lote la kupoa kila mtu Chino.
Ah, so lazima appreciate kutokana yani Chino anafanya vitu bora na wenyewe wakiangalia wanaona vitu anavyovifanya ni vya muhimu sana. Yani so yani kwa muonekano wa msanii, yani tuseme Bongo hapa. Yani kwa sisi tunavyoona Chino ndo top. Yani hatuongei sana. Yani Chino ni family, yani is a very peaceful guy. Yani nikimzungumzia Chino ni mwana mmoja hivi yupo poa sana.
Unaweza kutudogozea kwamba kwa kila show au kila nyimbo ya Chino fashion na yani mapigo yanayopiga yale Kinyamwezi ni kodi ya kuja kuchukua na kuja kupoa hapo.
So Chino yani ni wana men nzima. Yani hapa ndo sehemu kubwa wanapopata nguo. So Chino mwenyewe na baadhi ya wasanii wengine wote wanakuja hapa.
Kuna baadhi ya watu Insta, TikTok wamekuwa wakimponda Chino kwamba anapenda sifa. Wewe unaongeleaje?
Ah, hilo iko sawa. Mimi yani ninavyomjua Chino kwa miaka mirefu, Chino hapendi sifa. Yani Chino ni mtu ambaye amenyoka sana.
Nikanyoka.
Unajua mtu alionyoka sana. Yani ukisema mtu alionyoka sana tunamzungumzia Chino, Chino Kid kwa mastaa Bongo.
Wewe kwa upande wako labda
Hata kwangu mimi nasema Chino.
Chino. Na msanii wako top kwa sasa hivi ni Chino.
Chino, wewe angalia ndo mwenye hit song, ndo mwenye hit song kubwa hapa nani, ndo training zote yupo Chino. Au na mimi nazungumza vipi?
Song yake ya Kibera ile.
Ah, so Gibela, umesikia mpe ukaanga?
Na Traiza.
Umesikiliza? Eh. Yaani juu mwanangu, mbele.
Mbele. Kidi.
Yaani show zote unazoona Mario huyu ndo anamkoleza.
Oh, tupo la Kidi.
Hilo nalo pia inabidi mlijue wanetu.
Oh, Kidi njoo Mnyamwezi.
Inabidi pia nalo mlijue, inabidi pia kutoka Chino Outfit.
Yo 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 yo.
Kutoka Chino Outfit. Au sio?
Ya.
Wana Man Gang moja. Wewe unamzungumzia Chino.
Da, Chino yani ukizungumzia Chino, Chino ni mtu fulani hivi wa kitofauti sana. Chino the way ukimuona na roho yake ilivyo ni vitu viwili tofauti. Chino ana roho safi, Chino Mnyamwezi anaishi na watu. Na ndio maana anakuwa blessed kwa sababu Chino since hajajipata alikuwa na kundi la watu nyuma linamtegemea. Chino alikuwa na watu sio chini ya 40, au sio? And this time around God ana bless, maisha yake yanaenda kwa sababu ana roho. Yeah, we here tuko Chino Outfit tunakimbiza. Shukuru Mungu.
Wewe kama Mnyamwezi unaweza kupiga siri yote kwamba yani siri ya umoja wenu, maana naona ni yani mmetengeneza kama ni gang ambayo ina nguvu sana. Tunaona makundi mengi mengine kwa yani hayawezi kufika kama tumefika jana anavunjika katikati, yani ndio hivyo yani.
Yeah, yani nachokisema hapo kinachomata ni love.
Kwa hiyo unatokea siri yenu labda.
Unajua mkishakuwa na upendo miongoni mwenu kila kitu kinakuwa kinaenda poa. So sisi tuna love cause wote tumetoka from the scratches and yeah, nahisi ndio hicho kinachofanya tunaondoka kwenye hii.
Sawa, tuende kwa tukazungumzia kwa upande wa Marioo kama Station Marioo.
Yeah.
Pia Marioo anamzungumziaje naye?
Marioo pia ni Mnyamwezi. Also we are gang. Chino Outfit, Chino, I mean Wana Man Gang imetokana na Badman Nation. Cause Chino ametoka kwa Marioo. So love ipo and sio Marioo tu, mimi navalisha wasanii wote Tanzania unawajua wewe. Yaani mimi nafanya kazi na kila msanii kwenye simu yangu, hata nikikuonesha sasa hivi hapo utaona call za Jux, sijui utaona call za Billnass, wote nafanya nao kazi. So Chino anamvalisha, lakini pia Marioo anamvalisha. Yeah, hivyo tunashukuru Mungu, tuna siku zinaenda, tunashukuru.
Kwa upande wa wasanii wa Tanzania, kwa upande wa tuseme piano, tunaona kwamba ligi imekuwa kubwa sana.
Yo.
Kwa upande wako wewe hapo, kwa upande wako wewe hapo, yani msanii bora wa piano kwa mwezi huu unampa nani?
Yeah. Yeah. Yo, bro. Chino is the best. Mmoja unaona mambo, umeona Jibela limeondoka vibaya mno. Yaani Chino hakuna kama Chino na haji kuja kutokea. Yaani generation yake na generation ya mabigi pia Chino wana wenyewe wanaona wana appreciate kitu anachokifanya Chino. So Chino is the best. Anafanya vizuri.
Umeona hizi snapback hizi round za cape hizi sisi wana Money Gang ndio tumezirudisha. Hamna mtu anaibisha. Sisi ndio tumezirudisha tena kwenye huu ulimwengu na kila mtu anachapa sasa hivi. Yaani iko hivyo au sio? Unyama ni mwingi. Wow, keep it up.
Hiyo mipamba vipi?
Yo.
Oh, hiyo mikone.
Mikono pepe.
Oh, usafi ni mwingi, usafi ni mwingi.
Hiyo mipamba.
You already know, you already know.
Wagwan wagwan Chino Outfit.
Oh.
Habari ambao walikuwa hawana kuwa Chino Outfit tuna mpango mkubwa sana. Nataka tufungue branch nyingi sana Bongo for real. Yaani kinachokuja ni kikubwa zaidi ya hicho unachokiona. Wewe si umekuja leo hapa tarehe ngapi leo? Njoo mwakani tarehe kama ya leo. Yaani Chino we go, yaani wauza nguo wote wajiandae Bongo kwa sababu sisi nguo tunazijua sana. Yaani nguo tunazijua, tunazifahamu na ndio maana wanatuamini wasanii, tunafanya nao kazi. So vitu vikubwa vinakuja, vita ni vikali.
Show. Yeah.
Suni, yani mabalaa, yani sasa hivi tunaanza tunafuata mzigo juu wenyewe, tunaenda Chino wenyewe, yani ni vita.
Oh, ni upoaji tu sasa hivi. Sasa unaona ma bling bling nini?
Yo.
Au muone wanangu ma bling bling inavyowakawaka vitu fulani hivi unyama. Sema kitu sijakipiga na leo. Sijakifuta wanangu kina vumbi bila wamenishtukiza wamekuja bila kuniambia.
Ah, noma sana.
Yo yo mmefika. Simpikie kitu.
Someone.
Tachomolewa sana.
Hiyo lazima iondoke, hiyo interview lazima iondoke. Sema kata vipande vidogo vidogo vizuri. Eh bwana, au sio hivi? Tuko Sinza au sio Waitini, kituoni kabisa, usiyofanya mpango unadondoka Sinza, unakuja ujipatia mipamba yako, mikodi, micheni, sijui nini, yani wewe kila kitu kipo hapa, au sio? Unachotakiwa kufanya wewe dondoka Sinza, au sio? Ingia Instagram Waitini.
Sinza kama wewe tutatukuta wote. Kidi njoo. Njoo.
Oh, sikia wanangu, sikia.
Sikia hiyo mikodi vipi?
Instagram Chino Outfit, Instagram Chino Outfit, au sio?
Yeah. Chino Outfit, yeah.
Kid Kendrick Instagram, Dully Untouchable.
Fanya ukulu. Mdoli.
Yo, that.
Wagwan. Furat.